Maelezo yako nimeshayasikia. Sasa natakiwa tusikilize maelezo ya upande mwingine kuhusu huyu binti. Binti, naomba utoe maelezo. Ulitoka wapi na yule mchungaji?
Nimetoka kanisani.
Ehe.
Mchungaji akawa ananiombea, ananiambia mimi na pepo. Ndio.
Pepo la namna gani hilo la kuombeana njiani?
Aliniambia kanisani kwamba nilikuwa naanguka mashetani, sio ni mapepo.
Wewe unajua mashetani?
Nisiyajui. Sijui.
Haya, mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunakuja nyumbani, akatufuata nyuma nyuma. Yule mwenzangu akaondoka, nikamwambia baadaye.
Na wewe kwa nini usiende na yule mwenzio?
Mchungaji aliniambia nataka kuniombea barabarani.
Wewe ulishaona watu wanaomba barabarani na wametoka kanisani?
Hapana.
Huo ndo uuni uono uanzisha wewe, si ndio?
Mimi nilikuwa nikajua ananiombea, lakini akawa ananiambia eti sijui mchungaji akiomba apewe, sijui sasa alikuwa anataka kuomba nini, nikawa sijamuelewa, ndio mama akatokea.
Apewe nini? Apewe nini?
Sijui.
Unajua watu wanamsikiliza?
Wewe ni mara ngapi huyo mchungaji anakuambia habari ya kuombewa njiani?
Namsikiliza.
Mara ngapi anakusimamishaga?
Mimi ni mara sijui ya 18, sijui 20.
Na kwa nini usimwambie mama
Kwa hiyo wewe ulishaenda na huyo ulimwambia mamako?
Sijawahi. Maana aliniambia nina pepo nikaona ni nyamaze.
Umeshaanza mchezo mchafu?
Ehe.
Hapana.
Mlikuwa mnafanya mchezo mchafu na huyo mchungaji?
Hapana, sijawahi mama.
Kama hujawahi kwa nini unaogopa kwenda kumwambia mama yako?
Nilikuwa nataka nimwambie lakini mama akatufumania leo.
Mara 18 ndo umwambie leo.
Ndio umwambie mama.
Nikasema mara 20 nitamshirikisha mama.
Wewe umeshaanza uchangudoa eh?
Huyu mtoto huyu.
Huyu mtoto
Hapana.
Huyu mama, umesikia mtoto wako?
ameshaanza tabia mbaya.
Nasikia.
Yaani mtoto wako huyu ameanza mchezo mchafu siku nyingi.
Huyu mtoto nakutana chini.
Kwa sababu siku ile ya kwanza mchungaji alipokuambia atakuombea njiani, ilitakiwa wewe uchukue hatua ya kumweleza mama yako. Kwa nini hukuchukua hatua?
Ndio nilitaka nimwambie lakini mama leo amenifuma.
Sasa wewe kuanzia leo ni mke wa huyo mchungaji wako.
Hapana, mimi sitaki kuomba, mimi
Utaki nini?
Utaki nini?
sitaki kuolewa.
Utaki nini nakuuliza?
Sitaki kuolewa.
Utolewa kibabe hapa.
Mama,
Hatukubembelezi.
Ninachohitaji ni mahari.
Mjumbe, mimi sitaki kuolewa.
Kwangu hatalala.
afande, kamchukue.
Huyo bwana wako atatoka huko ndani mpaka atoe mahari.
Kwangu hatalala.
Mama nisamehe.
Mama, unataka mahari shilingi ngapi?
Afande,
Mama nisamehe.
Ninachohitaji ni mahari.
Mama, mimi sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa? Wewe ulipokuwa anakutongoza ukujua kwamba ana mke na watoto.
afande, kamtoe mtuhumiwa. Sheria itafuata
Najua,
Si unajua?
mkondo wake. Huu ni
ndio.
Kama hujaanza, umesikia alivyoshikwa na askari anasema
udhalilishaji.
Ndio.
leteni demu wangu, leteni demu
Huu ni
Nimemsikia.
wangu.
udhalilishaji.
Ina maana we ni mtu wake.
Nimesikia. Hapana
Kwangu hautalala.
Sasa mama, huu ni udhalilishaji.
Hapana.
Kabisa.
Huyu mchungaji anatakiwa achukuliwe hatua kali za kisheria, kwa sababu watoto wanaenda kwake kwa ajili ya nani? Yeye anaenda kurubuni watoto.
Kabisa.
Haiwezekani, haiwezekani. Lete mtuhumiwa.
Makanisa sasa hivi yamejaa. Sio kila kanisa mnakurupukia.
Lete mtuhumiwa ndani, afande.
Ndio. Niliambiwa yule mchungaji anatoa shetani, si ni pepo.
Mama, lete mtuhumiwa. Lete mtuhumiwa afande.
Mama, mimi sitaki kuolewa.
Hakuna msamaha hapa.
Tozi mchungaji.
Mama.
Hakuna msamaha hapa.
Yaani ninachotaka ni mahari, uondoke na huyo mtu wako.
Kwa sababu
Mami, sitaki kuolewa.
Kama amekutongoza leo ni mara ya 18, hujawahi kuniambia hata siku moja.
hapana, kwa sababu alikutakiwa useme. Eh?
Kwanza mimi ninashangaa kanisa imetoka saa 7. Wewe unakuja nyumbani saa 12 kasoro. Hilo pepo kwa nini asikuombea kule kanisani?
Leo mchungaji, leo mchungaji anatakiwa.
Alisema barabarani pepo ndo linatoka, sijui kule
Haya.
Sasa ngoja aje.
vichakani.
Sisi hatuchezi na wewe.
Subiria.
Biblia, Biblia, Biblia.
Biblia kitu gani?
Biblia iko sijui yuko wapi.
Haya.
Mchungaji usinishi.
Njoo hapa.
Mchungaji.
Mchungaji kaa hapo.
Kaa.
Mami, sitaki kuolewa.
Ole kuongea kitu cha kipumbavu.
Mchungaji, naomba nikuulize. Wewe huyu binti ni mara ngapi unamchukua na kumwombea barabarani?
Huyu sijamchukua, yeye anakuja ibada. Msiniambie namchukua, yeye anakuja kanisani ibada kwa maombi.
Ongea kwa adabu.
Hivi pale pale mlikuwa mna ibada pale?
Pale ilikuwa nampa mstari kwa sababu inasema Eric 1 mstari wa 100. Mpatieni mchungaji anachotaka.
Mnamsikia mchungaji wenu? Wewe huyo mchungaji, haya
Ndio.
Sasa mimi
maandiko anayatoa mtaa gani?
Mimi sijui
Kuna Eli kimoja.
Anachotaka nini?
Biblia ni ya kwake.
Kuna Eli kimoja.
Eric,
Yeye ndo ana Biblia, mami sina Biblia.
Hanye mkienda pale mna nini?
Hujasoma Biblia?
Hujasoma. Wewe unaendaga kanisani bila Biblia kwa sababu gani?
Nilificha kule maporini.
Huyu sio mchungaji, ni feki.
Huyu mchungaji hafai.
mimi ni mchungaji, mimi naombea mapepo.
Mchungaji gani wewe?
Na
Haya, nyamaza.
Ulioficha maporini Biblia
tafadhali msifanye machezo na
Nyamaza.
ambayo imenunuliwa
mchungaji. Mimi ni
Aise, huyu sheria naomba kuona adabu.
uende naye kanisani.
Nyamaza mwenyekiti,
Ndio.
ninyi mnaweza
naongea.
Wewe.
msiende choo mwezi mmoja.
Nyamaza wewe mwenyekiti, heshimu ofisi.
Mimi namfanyia, msifanye machezo na mimi.
Wewe mchungaji feki au
Wewe mzee,
Mimi.
mchawi?
heshimu ofisi. Hii ni ofisi.
Aise mzee. Hebu ongea kama
Nyamaza.
We, yule mama avitumbua.
Ninaomba kuanzia leo.
Yule mama avitumbua si alihara mwezi mzima.
Naomba
Tulia.
wewe.
tulia.
Nitamuombea.
Hivyo hii mikono yako ina shida gani wewe?
Naomba kuanzia leo hapa, mama, sema unataka nini kuhusu huyu mchungaji?
Mimi ninachokisema ninataka mahari aondoke
Sina kumrudia hapa. Tulia.
Bwana asifiwe.
na mke wake.
Tulia.
Hakuna.
Mama.
Sitaki mahari,
Hutaki, kama ulikuwa hutaki, ulikuwa umesimama naye
Kwa nini
Hutaki mahari utaolewa.
barabarani kufanya nini?
Wewe tulia hapa.
sitaki kuolewa.
Utaolewa.
utaolewa? Mchungaji,
Mama,
Apeleke ajue kwamba ana mke, ana familia, atajua.
lipa mahali.
Nachotaka ni mahari.
Basi.
Shilingi ngapi mama?
siendi mama.
Shilingi ngapi mchungaji unalipa mahali na unaoa huyu binti? Maana huyu binti umeshamchezea siku mara 18 unakutana na huyu binti.
Amesema nilikuchezea. Nilikuchezea, nikufanyie maombi.
Kubali kulipa mahari.
Wewe.
Uliniombea.
Nini nikwambia?
Ndio.
Maombi gani?
Eriki.
Eriki sijui 100
Kwa hiyo ulifurahia.
Nini
Ukaombea wapi? Ulifly?
Aliniambia na pepo, yani na pepo, yani na shetani.
Wewe unamtaka huyu. Unamtaka.
Simtaki mjumbe.
Haya, lipa mahari.
Haya, mahali mchungaji.
Lipa mahari.
Mahari andikwa.
Amesema hantaki.
Mama taja mahari yako, andike aondoke na mtu wake.
Mama, taja.
Fanya haraka mnatuchelewesha bwana.
Taja mahali huyu anaondoka na mtu wake.
Asema sasa taja mahari.
Mimi naomba kulingana na kwamba wamekosa nidhamu, tena wamefika hapa
Ngoja niweke
Hapa.
hata hataki kusikiliza.
saini kwa sababu mimi nimetoka kanisani na mahari hapa
Tulia.
Nyamaza.
mfukoni. Mimi naweka saini, tutaenda, usijali.
Afande.
Sitaki kuolewa, siendi.
Afande.
Usijali.
Wewe tulia tu.
Usijali, mimi naoa. Mimi naoa kabisa.
Afande. Afande.
Shut up.
Lete niweke saini.
Aheshimu ofisi.
Mama andika mahari hapo chapo.
Nitaweka saini kwa sababu natoka
Ni shilingi ngapi?
Mimi naomba
kanisani.
Muda una asa uwe na adabu.
kulingana amemchezea,
Tulieni basi.
Wewe unamwambia nani?
Wewe,
Unamwambia nani atulie? Sheria unaniambia tulie.
afande.
kulingana
Afande, afande.
Tulia. Afu.
Ah, afande!
Jamani, mbona mchungaji hana adabu?
Afande, namuumiza mchungaji we.
Huyu sio mchungaji.
Afande!
Unamwonea huruma. Mama andika mahari waondoke hapa.
Afande!
Kiasi cha shilingi ngapi?
Andike saini.
Afande!
nataka milioni 3,
Afande, niache
Tulia.
maana
afande!
Kiasi
amemchezea binti
Afande!
cha milioni
yangu 3.
Afande!
Tulia.
Namuumiza mchungaji afande!
Mchungaji ndo nataka nikuumize.
Afande!
Mchungaji gani wewe?
Hey! Wena
3.
Nitakutoa roho hapa.
tulia mchu, tulia, tulia, tulia
Simama, atoe hizo hela.
Haya.
afande.
Toa hizo hela.
Mimi si hela.
Toa hizo hela milioni 3.
Mimi natoa kanisani, niweke saini mitatoa.
Hapana, makubaliano.
Makubaliano.
Sasa sina hela kwa makubaliano, andika.
Makubaliano, makubaliano huyu anishindi.
Weka sahihi hapa, tozi.
Amka hapo andike saini.
Afande.
Afanye nini?
Afande niache bwana, pumzika afande.
Weka sahihi yako hapa.
Changamka.
Sasa mnamoza mchungaji kwa nguvu.
Weka sahihi yako hapa. Milioni 3.
Mmeamua uondoke.
Naangalia kaunta za naye huko. Natabaki hivyo hivyo kwa sasa sitapiga mzigo kabisa.
Wewe utatoa tarehe ngapi? Andika.
Andika sita wewe mchungaji.
Utatoa tarehe ngapi?
Nakuzoea.
Mimi mchungaji mdungaji.
Tarehe ngapi?
Mimi
Mdungaji eh? Haya sasa dunga.
natoa maneno haya mbele ya mwenyekiti wa vitongoji. Mimi namuoa
Tulia huko.
binti songa mbele. Ona binti Elia wetwaje dada?
Kwa hiyo mjui mlivyokuwa mnatongozana.
Wewe mzee, namuuliza kwa nani?
Unatuletea mchezo eh?
Na anaitwa nani?
Mbona usimuulize mama yake?
Wewe toka huko. Toka uende na huyu kinyago wako.
Mama, babake anaitwa nani?
Wewe ulikuwa unatongoza mtu ambaye hujui jina.
Ulikuwa mjui.
Sukuma ndani. Sukuma ndani sio. Sukuma ndani mtoto soko no, songa mbele sukuma ndani.
Wewe songa mbele, toka nje. Unatuuliza sisi?
Si nyinyi mtoto wenu. Songa mbele sukuma ndani.
Huyu ana madharau eh?
Wewe mchungaji unadharau.
Ana madharau huyu.
Hawa ndio wachungaji mnao nani?
Nitamweka begani sasa hivi.
Sasa nyewe kila saa mkikuta
Nitachagua bega. Naomba utoke huko chini.
Ah, sikia
kanisa
Wewe toka huko chini, songa ndani.
mahari mmesema ni ngapi?
Haya,
ni milioni 3.
Toka.
toka.
Toka huko.
Milioni 3.
Toka kama ulivyoingia. Toka haraka.
Sasa ngojeni niwaambieni, kila makanisa yanaanzishwa,
Andika weka saini.
Saini hiyo.
wanaweka mahema huko, wanaanzisha
Haya.
Mkiona kanisa mnakimbilia.
makanisa, mnakimbilia, matokeo yake ndio
Haya. Haya.
Anatoa lini hiyo hela?
haya makanisa ya. Unatoa lini?
Pepo
Anaitoa lini?
Wewe andika, utatoa lini?
gani kila kanisa unachungulia?
Utatoa tarehe ngapi?
Asi saini nataka ule toka huko.
Mwisho lini?
Ah, mwache afande
Asikae wewe nyamaza.
Hataki kuolewa.
bwana, mwache afande,
Hutaki kuolewa.
Wewe
mwache
Hutaki kuolewa.
nyamaza.
utanumizia
Hutaki kuolewa.
Wewe mchungaji.
Ah, haya.
muamini wangu.
Wewe.
Gusa saini hapo. Njoo hapa.
Andika tarehe ngapi?
Mchungaji mwamumiza
Rudi pale.
Unatoa lini?
mchungaji.
Wewe tarehe ngapi unatoa?
Mchungaji mpumbavu toka mpumbavu. Saini hapo ondoke.
Kaa hapo. Wewe heshimu ofisi.
Tarehe 4, tarehe 4 mwezi wa 3.
Heshimu ofisi. Wachungaji feki hawa jamani. Kila saa tunasema mna wachungaji, wachungaji wanaenda kutongoza watoto wetu.
Mwezi wa 3 2026.
Lakini kwa nini huyu mnamwambia atoe mahali, huyu si aende miaka 30 ndani?
Dawa yake ni kutoa mahari.
Kule uyashacha shule nende miaka 30 ya nini?
Milioni 4 hatutaki na ujinga hapa.
Wewe unaenda kwa sababu ya uchafuzi wa wasichana.
Wewe ni miaka 30. Wewe.
Umeshachafua
Afande bwana,
Haya, ondoka.
Umechafua watoto wangapi?
afande. Twenzetu afande.
Umechafua watoto wangapi?
Kuna ina manini hapa?
Dada uchika Biblia yangu,
Wewe shika, wewe
Biblia nini hapa Biblia?
Biblia.
Biblia gani? Shika mkono wewe.
Mwamumiza afande.
Wewe.
Wewe.
Njoo, njoo twende, njoo, njoo, njoo twende bwana.
Haya, pita.
Mama.
Afande, nakwambia mimi nitamuombea. Kwanza wewe afande nakwambia utakunya kitandani wewe.
Utamwambia. Sini kitandani wewe, wewe
Wewe nakwambia kwa jina
Mtoto wako apite
nitakutoa toa nini?
la Bwana,
hiyo aende.
Wewe pita
kwa jina la Yesu.
Mtoto wako aende.
huku na uchizi wako.
Wewe afande utakunya kitandani.
Aende. Utaki kuolewa utaolewa.
Miezi 6, miezi 6.
Utaki kuolewa utaolewa.
Afande, afande.
Utaolewa.
Afande utakunya
Amekutia.
Sini
kitandani wewe.
Hajakutoa.
kitandani.
Njoo, njoo baby.
Baby, kumbe unamuita baby saa hizi, muita mahari.
Baby.
Je, baby. Wewe
Baby njoo.
Msiendelee kama mlivyokuwa
pita huko. Pita huko.
Sishatwa mahari.
mnakuja.
Njoo baby, baby.
Unajifanya uone. Haya.
Baby, baby wa mchungaji, baby wa mchungaji.
Leta huko. Ah.
Huyo baby wa mchungaji ame.
Anza kwenda, anza kwenda.
Huko ndo pa.
Anza kwenda.
Kwenda huko mpate adabu kwanza. Bafu kabisa.
Haya, wachungaji wenu wa sasa hivi mmeona wanawaharibia watoto. Huyu mchungaji kumbe ni fake.
Kwambia.
Anaharibu watoto wa watu. Sasa kwa namna hiyo ameharibu watoto
Halafu ni mjeuri.
Makanisa sasa hivi ni mengi sana, watu wanayakimbilia.
wangapi? Kanisa litafungwa.
Anajishikia Biblia kwa ajili ya kutongoza watoto wa watu, kuharibu watoto wa watu.
Jamani, tufunge lile kanisa. Jamani, kuanzia leo kanisa lifungwe.
Kuanzia leo lile kanisa tunalifungia.
Lifungwe kabisa.
Kuanzia leo lile kanisa lifungwe. Anapenda sana watoto wadogo na ni wadada.
Ni kweli.
Haya, ameshaharibu wangapi mpaka mama ulivyokuja kumkuta huyo? Huyu ni mtoto wangapi ameshamharibu?
Watakuwa wengi.
Huyo ni mchungaji sasa. Anasema demu, demu anafundisha demu. Kuna Mungu gani anayemfundisha kanisani kwa watu demu? Kuanzia leo kanisa lifungwe. Lete niandike tarehe. Afande, utaenda kufunga pale.
Sawa.
Funga lile kanisa kabisa. Funga lile kanisa. Yule sio mchungaji kuanzia leo.